Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Naomba msamaha kwa sababu sionekani kwa picha ama kwa kamera, sijafika kwa studio, lakini ni vile nimepata breaking news ya asubuhi, nikaona ni vema niweze kuwajulisha siri ambayo imefika katika meza yetu ya habari. Mnakumbuka vijana wa Gen Z wakisema niko kadi. Baada ya siku moja kupita, Rais William Ruto naye akasema yuko kadi. Nikukumbushe vile Ruto alisema yuko kadi. Tusikize.
Barabara tunajenga, watoto wetu tunawasomesha, health delivery ya universal inasonga mbele, mambo ya kuunganisha stima inasonga mbele, tunajenga infrastructure tofauti tofauti, na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea. Wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea, Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you.
Ruto baada ya kusema yuko kadi, aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua aliweza kumjibu. Akamwambia kadi yake ni red card, lazima ajiandae kuondoka Ikulu. Sasa kuna siri ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari na huwezi kuiamini. Tusikize vile Rigathi Gachagua naye aliweza kumjibu Rais William Ruto.
Tubomoe tusibomoe? Ma-Gen Z mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Ma-Gen Z, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko kadi. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card, lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Sasa siri kubwa sasa ndio hii inaenda kuileta sasa. Unapoendelea kutazama hii kanda, utukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na usisahau kuwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Sasa siri ndio hii imetufikia katika meza yetu ya habari. Vijana wa Gen Z walianzisha mchakato wa kusema niko kadi, kwani sasa siri imeweza kufichuliwa kuhusiana na neno ambalo linasema niko kadi. Sasa vijana wa Gen Z wameanza kuhamasisha vijana wengine kuhakikisha ya kwamba kila mmoja amesajiliwa kama mpiga kura ili kutomchagua Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Yaani wanataka kubadilisha uongozi wa taifa. Wakati tumekuwa tukifuatilia katika mitandao ya kijamii hapa na pale, kuzungumza na baadhi ya vijana wa Gen Z, wanasema ya kwamba nia yao ni kuhakikisha uongozi umebadilishwa, kwa sababu uongozi uliopo mamlakani kulingana nao, sio kulingana nami, wanasema ya kwamba uongozi huu ambao upo umeweza kuwafinya tena zaidi. Kumaanisha wamepanga, wako na njama ya kutompigia Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027, licha ya Ruto kutangaza naye yuko kadi, kwa sababu serikali yake imehakikisha maendeleo yamefanywa katika sehemu mbalimbali humu nchini, na yuko tayari wakati huo ukifika, yuko tayari kwa sababu ataonyesha report card kwa yale ambayo amefanikiwa kuyafanya kwa miaka 5, haswa kushughulikia mambo ya afya, elimu hapa na pale. Sasa ni kujitetea kila mmoja. Taarifa zingine za kutisha ambazo tumepokezwa ni wazi kwamba Tume Ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC huwa inafungua vituo vyao kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya saa 11 jioni kusajili wapiga kura ambao ni wageni sasa ama wapya. Lakini taarifa ambazo zimetufikia ni za kushitua, ambapo tunataarifiwa ya kwamba IEBC inafungua saa 11, saa 2 asubuhi, lakini saa 11 jioni hawafungi kwa sababu foleni ni kubwa ambayo inawalazimisha kuendelea kusajili wapiga kura hadi mida ya saa 3 usiku. Kwa nini? Vijana hawa wa Gen Z baada ya kumaliza classes, wale ambao wako katika vyuo vikuu, classes za jioni wanaenda wanapanga foleni kuhakikisha lazima liwe liwalo liwalo na liwe, kila mmoja yuko na card. Hii card ni ya kubadilisha uongozi 2027 kulingana na habari zile ambazo tumeweza kukusanya kufikia sasa, ambazo zimeweza kutufikia katika meza yetu ya habari, wazi kwamba vijana wa Gen Z wakisema niko kadi, wanataka kubadilisha uongozi. Wengine wanasema katika mwaka wa 2024 wakati kulishuhudiwa maandamano hapa na pale kwa sababu ya mswada wa pesa ama hela uliweza kupingwa na vijana wa Gen Z. Wanasema kwamba wengine waliweza ama kejeli iliweza kuonyeshwa kwa vijana wa Gen Z kwamba hawawezi kupiga kura ama kubadilisha uongozi. Sasa ndio maana wanataka kila mmoja awe kadi kuhakikisha ya kwamba wanazungumza, kuhakikisha ya kwamba wako na sauti, kuhakikisha ya kwamba katika uchaguzi ujao wa 2027 wataleta mabadiliko ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ni hali hatari ambayo imetangazwa kwa viongozi wote ambao wamekalia viti mbalimbali, kuanzia wale ambao ni wawakilishi wodi, wale ambao ni wabunge, wale ambao ni maseneta, wale ambao ni wawakilishi wa kina mama, wale ambao ni magavana na wale ambao wanashikilia kiti cha enzi kule Ikulu, kwamba yeyote ambaye hafanyi maendeleo, yeyote ambaye hajatimiza ahadi alizotoa katika uchaguzi uliopita wa 2022, chake ki motoni. Ikifika 2027 niko kadi itafanya kazi. Hapo ndipo sasa tumefika. Hao vijana wa Gen Z wanaendelea kutoa vitisho za niko kadi. Hawana vitisho zingine, niko kadi, niko kadi, kila mahali niko kadi. Yaani kama vijana wameamua sasa liwe liwalo liwalo na liwe, hawawezi kufinyiliwa na maisha. Unajua wakati ule, wakati tulikuwa chuo kikuu kama sisi, ukikabidhiwa shilingi 50 na mzazi, unaenda unanunua nyanya za shilingi 10. Nakumbuka nikiwa chuo kikuu nanunua sukuma ya shilingi 5. I remember very well. Back 2015. Mafuta ya mboga unanunua ya 20, 50 zinatosha, na hata unabakisha kile ambacho unaenda kumumunya siku ambayo inafuata. Lakini siku hizi hata ukiwa na shilingi 100 haiwezi. Ndio maana vijana wa Gen Z hawa wengi wao ni wa vyuo vikuu. Sasa baada ya kukabidhiwa hata shilingi 200 na mzazi, anaenda kupanga, inashindikana. Ndio maana wanasema because of the so-called inflation in Kenya ndio imesababisha ama kuwalazimisha kuwa na kadi. What do you think? Je, unaamini vijana wa Gen Z wanaweza kubadilisha uongozi 2027? Je, unaamini vijana wa Gen Z wanaweza kubadilisha uongozi 2027? Niandike katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha taarifa kwa sasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you are watching and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. And this is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.